Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Akiwa
Ndio. Nimekuja na gari ndogo.
Nikupongeza sana lakini kwa kuweza kufika katika msiba. Ungemshauri nini Babutale kwa hichi kitu ambacho kimemkuta?
Sasa msiba huwezi kumshauri kitu kwa sasa hivi.
Especially mzazi mwenzake
Kwa sababu mtu amefiwa. Sasa utamshauri nini hapa kwenye msiba? Sio unasubiri msiba uishe ndio mnakaa mnashauriana, ila tunamuomba tu awe na subira. Na mtu huwezi kuwa na subira, unajua ukifiwa lazima unakuwa na uchungu sana. Huwezi kuwa na afu nyie. Mbona mmenivamia? Mpaka naogopa.
Samehe sana. Mama, una kipi cha kuambia sasa hivi ambao wameshindwa kufika msibani? Wewe upo hapa, unaweza kuelezea nini sasa hivi?
Siwezi kuelezea kitu kwa sababu msiba umetokea leo na kila mtu atakuja kwa sababu si upo unaonekana na unajulikana kwa sababu tayari mtu wa watu, na msiba upo kwenye Instagram, watu wanaona, wanaposti, lazima watakuja. Huwezi kila mtu umwambie mbona hujaja, mbona hujaja, hiyo sio. Kila mtu atakuja kwa muda wake, lakini watu wengi wamekuja na washaondoka. Kama mimi nimekuja asubuhi nikaondoka, sasa hivi nimerudi tena. Si mlikuja mjeniona, ndio sasa hivi mnaniona, ndio mnajua nimeingia. Basi toka asubuhi niko hapa.
Okay. Mama, zungumzia pengo kidogo, pengo la ambaye ametutoka sasa hivi.
Pengo ni kubwa, sio kwangu, kwa kila mtu. Pengo ni kubwa kwa sababu mimi tulikuwa tushamzoea. Sasa mtu ulomzoea akiondoka, lazima mtu unachanganyikiwa na unaona pengo kubwa sana.
Mazishi, ratiba, chochote ambacho unaweza kuambia sasa hivi watu ambao wanatamani kuja kushirikiana na
Ratiba naona Instagram tushapost.
Okay.
Kwa sababu najua akaunti yangu watu wengi wanafuatilia, ya Wasafi wanafuatilia, ratiba utaiona.
Okay.
Mama Diamond, ni kwamba huu msiba unaonekana kuwa ni mkubwa na mastaa wengi tunaona wanaposti kwenye ukurasa wa Instagram. Kwa kifupi unaweza ukazungumzia msiba huu utamua affect vipi Babutale kutokana na maisha mapya ambayo ataenda kuishi akiwa peke yake na watoto?
Hadisia, lakini mtu kumuaffect ni kitu, unajua hata mtu ukifiwa utawaza mengi, afu kaondoka mama watoto wake kamwacha na watoto wadogo, lazima kuna kitu kitamuaffect.
Ni wakati ambao watu walikuwa wamesikia hapa karibuni kwamba Babutale anaenda kuchukua nafasi ya kugombania ubunge pale kwa Morogoro, lakini ndo muda mchache baadaye, wiki moja, kutokea msiba kama huu. Unahisi ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, labda kulikuwa na ugonjwa wote ambao ulikuwa ukimsumbua marehemu?
Hayo tena ni mambo ya ndani. Yatakuja hapo baadaye, mtajua wenyewe. Sawa.
Asante sana.
Haya, asante, asante.
Kaka ulimaliza kila kitu.
Nimekuta katikati nikasita.
Hapo. Chukua kwako. Mfuatiliaji wa PTV Tanzania, hiyo ilikuwa ni moja kati ya interview fupi ambayo tumefanya na Mama Diamond Platnumz, Mama Dangote, ambaye tumekutana naye hapa maeneo ya Mikocheni na amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na msiba ambao umemkumba Babutale na familia pia ya Wasafi pia, kutokana ni msiba mkubwa sana. Hata info zote ambazo zitakuwa zikitokea kwa wakati zaidi tutakuwa tukikujuza. Mimi nijue kama Steven Ngovi Ngovi Zidoni, mnyama mkali. Asante.
Sio kila kiporo kinaliwa.
Vingine vinachacha.
Vinachacha.
Bwana, vipi bwana, umeolewa?
Sijaolewa, sina bwana, sina hawara.
Gwanta gwai zindo manda magaveri nigamvedi everybody.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.